Maimartha kupitia ukurasa wake wa Instagram ameibuka hapa na story. Ila Maimartha wa moto kweli kweli. Maimartha ameibuka hapa na story, anadai kuwa urafiki uliokuwepo wa Zuchu, V wa Kiredio, Asma pamoja na Mama Chanja, ule urafiki umevunjika vibaya, na yoyote ni kwa sababu ya V kuwa alipoachana na Kiredio siku za hivi karibuni, unaambiwa Diamond Platnumz, kwa mujibu wa Maimartha, Diamond Platnumz alimpangia nyumba. Sasa Zuchu akaja akajua ile issue kuwa Diamond Platnumz ndo yuko na Kiredio, neti yuko na Kiredio, ndo yuko na V baada ya V kutoka kwa Kiredio siku za hivi karibuni. So Diamond akaenda kumpangia nyumba na nini, wakawa wote pale. Niwakumbushe tu kwamba siku za nyuma kidogo Maimartha huyo huyo alisema kuwa V alipotoka kwa Kiredio alipangiwa nyumba na Fred Vunjabei, na alikuwa kwa Fred Vunjabei, alikuwa na Fred Vunjabei. Lakini leo Maimartha anasema amepata taarifa full story kuwa Zuchu baada ya V baada ya kutoka kwa Kiredio alikuwa na Diamond Platnumz na Diamond akampangia nyumba kwa wote. Na Zuchu baada ya kupata sasa hizo taarifa ndo akaamua kuvunja ule urafiki uliokuwepo kati ya V, Asma pamoja na Mama Chanja. Tuliona kuna birthday moja ya Zuchu, tuliona Kiredio alienda pale na V wakampelekea zawadi Zuchu. Baadaye tukaona Asma Platnumz, eti Asma Platnumz, Asma Majed na yeye pia akaenda pale kumsurprise Zuchu. Kwa hiyo walikuwa ni kama marafiki. Zuchu, V wa Kiredio, Asma pamoja na Mama Chanja. Sasa ule urafiki sasa hivi umevunjika kutokana na hiki ambacho Zuchu kakipata kwamba V anatoka na bwana wake alikuwa anatoka na bwana wake Diamond Platnumz, ambapo inadaiwa pia mpaka sasa hivi labda bado kiporo kinapashwa. Nadhani tumsikilize hapo mama Maimartha akizungumza.
Urafiki wa V, Asma, Mama Chanja, Zuchu umekufa. Hii ni baada ya V Dola kuharibu kikundi. Wewe unaambiwa V Dola alivyoachana na Kiredio hapo juzi kati, unafahamu kwamba alienda kupangiwa na nani? Sasa maneno yametua kifuani kwa Zuchu kwamba V Dola ameenda kupangiwa nyumba na Diamond Platnumz. Kila mtu akashika kichwa. Asma akahamaki, Mama Chanja akahamaki, Zuchu akasema mimi ukaribu tena na huyu binti sitaki. Wakati haya yanaendelea, huku yeye Vidola anapiga upatu kwa Kiredio, anamwambia Kiredio, sitaki kukuona karibu na Asma wala Mama Chanja. Anamwambia marufuku nisikuone na kina Asma, ole wako. Na si unajua tena Kiredio mtu wa watu, yatakayoendelea yetu macho, ila tuwaombee jamani, wamejua kuvurugika, yani balaa. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi. Na unaambiwa sasa kinachoogopesha, mpaka siku ya birthday Zuchu alimwalika V, yani kafanya kumtumia message kabisa, jamani mje wewe. Hana hamu kwa aliko Zuchu, hana hamu. Wanaume hawa Simba ha, sitaki mimi. Na unaambiwa anachokifanya Kiredio sasa hivi ni kama anashindana na Diamond Platnumz. Sawa, lakini demu amerudi kwangu, ni naye na ninatamba naye. Na unaambiwa wakati mwingine Kiredio maskini akikaa na watu wanalalamika, da, yani kweli mnyama kanifanyia hivi, kweli simba kaamua kunifanyia hivi da. Lakini habari ndio hiyo. Haya, wacha nimtafute Asma, wacha nimtafute V na Kiredio mwenyewe. Ampigie Asma aniambie kwanza shemeji yake Diamond anaendeleaje? Mambo yanaenda kasi haya.
Hebu vipunguza spidi bwana. Jamani, simu ya Asma inaita tu. Jamani, juzi tu eh? Au ndo waliosema hayawi sasa yamekuwa. Juzi tu jamani eh? Watoto wamealikwa birthday hawa tayari washamchukua Nasibu. Sasa vi utakuwa na wangapi mdogo wangu eh? Unamtaka Kiredio eh? Ah, mai mdomo huo. Aya jamani, Asma hajapatikana eh? Huyo vidola naye simu inaita tu jamani.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, akaja tu akaandika kwamba mliosema hayawi sasa amekuwa, ila Diamond inasemekana kipindi V ameachana na Kiredio, mwenzangu Diamond Platnumz asimpangie nyumba V ya, na V ni nini? Sijui walikutana wapi na ilikuwaje yani. Inasemekana Zuchu hana hamu na V. Asma na Mama Chanja wakimuona Zuchu wanainamisha kichwa chini. Wanaona aibu jinsi mrembo V alivyomkwapua Simba. Jamani, na Kiredio alivyompendaga Diamond Platnumz mpaka moyo wangu umeniuma. V, tulia mdogo wangu, mji huu hata ufanye nini tutajua na utajichafua, sio vizuri mami, sawa eh? Mambo kwa ushahidi. Anasema angalizo, angalia vizuri kwenye video utagundua jinsi V na Diamond Platnumz walivyokuwa wakitazamana kijanja. So huyo ni Maimartha, huyo ni Maimartha na hiyo ni story ambayo Maimartha amekuja nayo. Sasa hapa kiukweli maoni ya watu ni mengi. Watu wamecheka kweli kweli hapa. Huyu akaja akasema na hakika kabisa Diamond naye kuna taarifa akizisikiaga waga anabaki anashangaa na kushtuka. Huyu hapa anasema oya kaka, noma sana isee. Yani anasema yani kuwa Diamond ni kazi sana. Huyu akaja akasema yani sana isee. Kwa sababu kwamba Kiredio na V hawajawahi kuachana, hao kila sehemu walikuwa wote. Huyu akasema pia kwamba ila anapigiwa na Diamond. Kwa sababu kwamba hakuna kitu kama hicho bwana. Kwa sababu kwamba bora umesema wewe maana Maimartha hapana kwa kweli. Kwa sababu kwamba wale waliachana ukweli na Zuchu alipanga kwenda kufanya vurugu na ukaribu wa Kiredio na Diamond Platnumz haupo tena, na au kwa kuwa Mange Kimambi hayupo hewani. Yakasema kwamba bora Mange Kimambi angelikuwepo, taarifa kama hizi tungekuwa tunathibitisha kwake. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema mambo kwa ushahidi, ila Maimartha kwa sababu kwamba mimi hoi jamani, huyu mama du. Sasa kwamba ila damu ila damai. Huyu akaja akasema kuwa anatuzoea vibaya. Kwa sababu kwamba jamani, haya maisha du, mambo kwa ushahidi. Huyu akasema kwamba anauza unene na shepu maizangu. Kwa sababu kwamba hata mimi nimecheka jamani Maimartha utabaki kupaa usiku tu. Umebaki kupaa usiku tu. Maana kama uchawi umeshaupata. Huyu akasema pia kwamba utajuaje kama hapai? Ukuta anapaa huyo. Huyu anasema kwamba wewe naye bwana Maimartha ukizeka utakuwa mchawi kabisa. Kwa sababu kwamba kabisa kabisa zeke mara ngapi tena ni mchawi mno huyu mama, atakufa kinywa wazi. Huyu akaja akasema ila Maimartha akifika miaka 70 sijui itakuwaje.